Karibu kupitia YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, like na kucomment ili unakuwa wa kwanza kupata habari zetu. Kwenye hitimisho ya Simba Day ambayo imefanyika tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, watu wameshangazwa baada ya kutoona jina ama kumuona akitambulishwa kipa number 1 wa Tanzania Aishi Manula ambaye alikuwa akikipiga sasa tuseme Simba Sports Club, na mwanzoni wao walimchukua kutokea Azam Sports Club na sasa akiwa timu ya taifa ya Tanzania. Kupitia meneja wake Jemedari Saidi, huyu ni mtangazaji wa Crown FM, yeye ameandika andiko kumhusu Aishi Manula na tusiyoyajua kupitia yeye. Anasema, tumesikitika na tunajiandaa kulipeleka suala hili mbele ya mamlaka za mpira ndani na nje ya nchi. Tunazungumza na wanasheria wetu kuona namna watakavyolishughulikia suala la klabu ya Simba na mchezaji wetu Aishi Manula kwa kitendo cha Simba kumzuia mchezaji kucheza soka ambacho kinapingana na kanuni za FIFA. Mchezaji haumwi wala hana jeraha lolote, hajawahi kupewa taarifa yoyote na klabu yake ambayo ana mkataba nayo kwa mwaka mmoja kuhusiana na chochote cha klabu. Hajawahi kuambiwa kupima afya, kwa hiyo hajapima afya kama wengine. Hajashirikishwa kwa namna yoyote kwenye mazoezi ya Misri mpaka timu imerudi, hajaambiwa lolote. Na leo Simba imetangaza kikosi chake, yeye hajatajwa popote mpaka meneja wake alipolalamika ndiyo jina lake likatajwa. Alipata timu ambayo iliandika barua kumuomba mchezaji, lakini Simba wamekataa. Wao hawamtaki na kumwacha aondoke akacheze hawataki pia. Mchezaji maisha yake ni mpira na Simba wanamzuia mchezaji kucheza mpira. Wanasheria watatuambia kanuni za FIFA zinasemaje na zile za TFF zinaruhusu uhuni wa namna hii. Mwisho, Simba kama klabu inatoa meseji gani kwa wachezaji wengine? Haikubaliki. Bin Kazumari Mpita, The Voice of the Voiceless, ndicho ambacho yeye amekiandika. Japo kumekuwa kuna maoni mengine ikiwemo la kwake Edo Kumwembe, yeye anasema inawezekana hawajamtaja lakini jina lake lipo katika registration. Hebu tuvute subra kwanza. Wewe kwa upande wako unazungumziaje hili swala la Aishi Manula kukosekana kwenye orodha ya timu hii hapa Simba Sports Club ambayo hivi karibuni inajiandaa na Ligi Kuu Tanzania Bara?